Asante wapendwa, karibu masaa haya, karibu katika Sabato tunapoenda kusoma lesoni ya wiki hii ambao inatuambia mambo mingi sana. Na hii lesoni ya wiki hii inatuelezea kuhusu, kwa kimombo inasema a moment of destiny. A moment of destiny. Na kabla hatujaongea chochote, hebu tuweze kuomba. Baba wetu uishiye juu mbinguni, tumekuja kwako masaa haya tukilishukuru na kulinua jina lako. Asante kwa uhai umetupatia, asante kwa nafasi umetupatia ili tuweze kusoma neno lako. Tunapoenda kuangalia kitabu chako, yale unastahili tuyajue, Mungu wetu tunakuomba uweze kutuongoza. Bariki kanisa lote, bariki wote ambao wanatutazama. Mungu wetu, tuunganishe na pendo lako tunapoendelea kujifunza kutoka kwako. Hakika katika lesoni hii ina unabii mwingi Mungu wetu, na tunaona kweli kucha kwako kumekaribia. Kwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Karibu watazamaji. Katika masaa haya wale tunahusika ni Mwalimu Isaiah Guto. Hebu mwalimu, salimia wana wako wa Mungu.
Asante mwalimu. Watazamaji katika Kristo na wasalimu hamjambo. Mungu awe pamoja nanyi tunapoendelea kujadiliana lesoni.
Asante, karibu. Nami kwa majina anaitwa Abel Nyarieko. Nyote mumekaribishwa. Tunapoanza lesoni ya kota hii, ni lesoni ya pili ambao inasoma A Moment of Destiny. Wiki iliyopita tulisoma kuhusu vile Yesu aliweza kushinda na shetani akashindwa. Na wakati huu tunakumbuka tuliona kulikuwa na vita mingi, shetani alitaka kumwangamiza, lakini mwishowe tuliona Yesu aliweza kushinda. Wiki hii tulikuwa tunasoma kuhusu a moment of destiny. A moment of destiny. Hii ni wakati kila mtu anastahili kuwa anafanya uamuzi, kwa vile tunakaribia ukingoni, na tunapokaribia ukingoni kuna mambo mengi yanaendelea kutendeka, na ni wajibu wetu tuweze kuona tumeweza kufaulu. Na fungu kubwa ambao linatuongoza linatoka katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14, 14, 15. Ufunuo fungu la 14, that is chapter 14 verse 14 to 15. Na mwalimu, hebu linasemaje?
Nisome kwa lugha ya Kimombo na linasema hivi mwalimu: And I looked and behold a white cloud, and on cloud sat one like son of man, having on his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle. Verse 15, it says, And another angel came out of the temple, crying with a loud voice to him who sat on the cloud, say, Thrust in your sickle and reap, for the time has come for you to reap, for the harvest of the earth is ripe.
Asante mwalimu. Hakika unapoona fungu hilo lina mambo mengi sana, na tunapoliangalia tunaona John ama Yohana akionyeshwa mambo makuu, akionyeshwa Yesu akikuja akiwa katika crowd na akiwa na mambo makuu akiteremuka.
Na kile kitu pia tunaangalia hapa ni kwamba Mungu, hiyo ni onyo. Hilo fungu linaonyesha onyo kubwa, na tunaona kuwa Mungu wetu kwa muda mrefu amekuwa akiongea nasi kupitia onyo, akituonya jinsi tunastahili kufanya maneno. Tunaona wakati gharika lilikuja, kabla gharika likuje, tulikuwa tumeonywa kuwa msipobadili nia zenu ama msipobadili mienendo yenu mtaangamia. Onyo hilo lilikuwa hata wakati Yesu alipokuwa akicha the first time, pia ujumbe ulikuwa umetolewa. Hata wakati huu wetu ujumbe unaendelea kutolewa kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo na jinsi tunastahili kujitayarisha. Na Mungu anatueleza mengi kuhusu kurudi kwake kupitia kwa malaika watatu. Ni sisi tunastahili kuensure tumefuata ujumbe ambao tunaendelea kupewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili tusije tukaangamia. Mwalimu, karibu.
Asante mwalimu kwa utangulizi ambao umefanya mzuri sana. Kwa hakika hii lesson ya pili ya kota hii iko na mambo mengi, na hasa tunajua kwamba kota hii tunasoma juu ya the three angels message, na tunajua kwamba ujumbe huu ni ujumbe wa mwisho ambao Mungu ametupa sisi kama wanadamu. Is the final message of grace. Kwa maana anatupenda sana. Yesu ametupatia ujumbe huu kupitia kwa mtumishi Yohana alipopewa njozi hii, akaona matukio mengi. Na sasa hapa katika Revelation 14 tunaambiwa matukio ambayo yatatendeka siku za mwisho, nyakati za mwisho, kutakuwaje? Sasa tumeamizwa hivi, tusije tukajitegemea kama binadamu, kwa maana sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu, hatuna lolote, hatuwezi mshinda yule mwovu shetani kwa nguvu zetu. Ni kwamba yafaa tutegemee Yesu Kristo. Kwa lugha ya Kimombo inasema we should depend on the righteousness of Jesus Christ. This is the righteousness that will justify us. It's the righteousness that will sanctify us. And his righteousness finally at the end of it, it glorify us. So mwalimu, hii lesson ni mzuri sana. Tunaposoma Revelation 14 inatutia nguvu. Inatutia nguvu. Tumeambiwa kwamba mwalimu, sisi kama Wakristo wale ambao tumejua ukweli huu na yafaa tuambie wengine kwamba ni sisi tu yafaa tuchague. Tumepewa uhuru wa kuchagua kupotea ama kutopotea. Kuna uzima wa milele na kule kupotea kwa milele.
Kwa milele, hakika.
Kwa hakika. Na tunaambiwa kwamba mwalimu, kwamba mambo haya tumeambiwa tangu mwanzo. Ujumbe wa Yesu Kristo, ujumbe wa the final destiny of our lives has been preached throughout the whole world. Tunaposoma Matthew 24 inatuambia mambo kama haya kwamba the gospel of the kingdom before Jesus comes, the gospel of the kingdom must be preached all the world as a witness, and the end will come. Then Revelation mwalimu 14:6 it echoes the same. Hapa Yohana anasema kwamba I saw another angel with an everlasting gospel. Alafu inasema this everlasting gospel will be preached to the people on earth, every nation, every tribe, every tongue, and all people must understand and know this. Before that, Jesus will not come. Now when the all The gospel has been preached to the whole world. Now Yesu atarejea, atarudi tena mara ya pili. Kwa hakika atarudi.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu.
Kuongezea. Utaendelea tu mwalimu, ni vile nimegusu. Unapoangalia hiyo Matthew hiyo 24:14 na hiyo Revelation 14:6, ni kama Matthew 24:14 imekuwa fulfilled ama imehitimika kupitia Revelation ama Ufunuo 14:6, kwa vile mwandishi anasema ati the good news will be preached. Na hakika wakati huu hii ujumbe wa Yesu unaenea kila mahali. Siku hizi ukiangalia kila mahali kuna mahubiri ya Yesu yanaendelea kila kona katika dunia mzima. Zamani ilikuwa kupata ujumbe ilikuwa ngumu. Siku hizi kuna internet, siku hizi tuna television. Hii ujumbe ni kama imeenea kila kona katika dunia mzima. It has been already fulfilled. Kumaanisha mwalimu, kwa sasa uchaguzi ni we.
Uchaguzi ni wetu, uchaguzi ni wangu, uchaguzi ni wako. Na lazima tujue kwamba mwalimu pia kwamba tunapojiandaa kwa kurudi kwa Yesu Kristo, tabia zetu ndizo zitapodhihirisha kwamba tutamalizaje yale mambo ambayo tunafanya tukiishi duniani, yale tuna madogo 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 kila siku, hayo yanachangia kwa ukuaji wa Ukristo wetu.
Kweli.
Kwa maana haitakuwa kwamba Yesu wakati atakaporudi ndio atabadilisha tabia zako. Ni wakati huu sasa ndio tunafanya maandalizi ili tuweze kuona ule ufalme.
Kabisa kabisa.
Tusipofanya hivyo tutapotea. Kwa hakika lazima tumpatie Yesu nafasi aweze kututayarisha saa hii mwalimu.
Ni kweli.
Asante.
Asante, asante mwalimu. Sasa mwalimu, tunaona pia Yesu tukiona kwa wakati mwingi anaitwa mwana mtoto wa mwanadamu, that is the son of man. Kunapata katika kitabu Biblia kila wakati hata Yesu mwenyewe alikuwa anajiita yeye ni mwana wa Adamu. Na huyu mwana wa Adamu alienda mbinguni na anakuja. Tunapoangalia kitabu hicho kitabu cha Revelation chapter 14 verse 14, tunaona Yohana pia anaonyeshwa makuu. Kitabu hicho kinasema, "Then I looked, there was a white crowd sitting on the crowd was what looked like a human being with a crown of gold on his head and a sharp sickle in his hand." Huyu ni Yohana anaona Yesu akikuja. Na Yesu hakika anarudi. Dalili yale yote yanaonekana. Dalili nyingi zinaonyesha Yesu hakika anarudi. Unapoangalia kitabu cha Mathayo 24, unaona hizo signs kwa Yesu atarudi tunapoona haya. Na hakika vile tunaishi haya yote tunaishuhudia, ni kumaanisha Yesu kweli anakuja vile aliweza kusema. Na inasema hivi, vile alikuwa anajidhihirisha kuwa yeye ni mwana wa Adamu. Unajua hiyo pia ilikuwa inatuleta karibu ili tuweze kukaa karibu na yeye. Alikuwa ni njia moja ya kuonyesha vile Yesu alikuwa anatupenda. Na huyu Yesu hakika anakuja, ni sisi tujitayarishe kumpokea. Mwalimu, naona kuna mafungo hapo.
Asante sana.
Kina Matthew yanaeleza maneno hapo
Kuna mafungo mengi hapa. Matthew inasema mambo hapa mazuri mazuri kwamba huyu the Son of Man, who is Jesus Christ himself, tunaambiwa kwamba alikuwa anapenda hiyo title sana.
sana.
Alikuwa anasema yeye ni Son of Man, son of mwana wa Adamu kila wakati. Hata inasemekana kwamba it's 82 times in the Bible.
Yeah.
Why Son of Man? Vile umesema mwalimu kwamba Yesu Kristo alikuja kama mwana, kama binadamu, akaishi kama sisi. He went through the temptations that we are undergoing.
Kabisa. Kabisa.
So he understands us, our weaknesses, our nature. The only difference is that he did not sin.
Sure.
Now because aliweza kupitia hayo na akashinda, is the best person to redeem us again. Now vile umesema hayo maandishi kwamba this Son of Man when he was here on earth alikuwa kama mwanadamu, lakini sasa tunaambiwa kwamba Jesus, when we read the Matthew 16:27, Matthew 24:27 and 30, and also Matthew 25 and 31, the overall thing hapo ni kwamba he will come with glory of his Father with angels.
Sure.
Tukumbuke kwamba hapa nyuma tuliposoma kwamba alikuwa anasema kwamba atakuja na with clouds. The clouds here, these are the angels.
Yeah.
When he went to heaven, tuangalie kwa mbele, he was received by the angels, and he will come the same with the 10,000 and 10,000 of angels.
By the angels, yeah. The same way. Sure.
So he will come with glory, mighty. This is the Son of Man we are waiting for. This is our Redeemer. It is a great hope for us that the person who was here on earth, mwenye aliweza kuwaponya watu, the lepers, alitoa those demons from the people, ndio huyo huyo, ni yule, sio mwingine, ni yeye, yeye ndiye atakuja.
Mapepo yalitoka. Ni yule yule.
Na we have a great hope kwamba tutakapomtumaini tumtegemee, he will come for us. Asante mwalimu.
Exactly. Ai, na unajua inasemekana wakati atakuja, unajua wakati alikuja wa kwanza alikuwa mnyenyekevu, lakini the second round hatakuja vile alikuja the first round. Wakati huu atakuja na utukufu mwingi na atakuja na rewards kwa yule yoyote atakuwa amempokea ama ametenda kulingana na mapenzi yake. Na pia tunaambiwa anapokuja atatugawa ama atatudivide kama kondoo kando na mbuzi kando. Wale wametenda mazuri watakuwa kando, wale wametenda maovu watakuwa kando. Na pia tunajua dunia sote, mataifa yote ya ulimwengu huu yote hapo ndio yatafanya uamuzi, either fight the right or eternal destiny ama eternal condemnation. Yes, atakuja na utukufu wake, na hakika hayuko mbali. Jesus is on the way coming.
Sawa, asante mwalimu.
Mwalimu, kuna heavenly judgment.
Yes.
Hebu tugusie kidogo, hii heavenly judgment inakuja aje? Karibu mwalimu.
Asante. Umetuambia vizuri kwamba Yesu alipokuja alikuja kama mkombozi wetu. And the second coming he'll come as a judge. Tuliposoma hiyo Revelation 14:14, nataka tena nirudie, inasema kwamba
Then I looked, and there was a white crowd.
yes, yes,
Sitting on the crowd was what looked like a human being with
yes,
In his hand a sharp sickle. He had a sharp sickle in his hand.
Asante. Sasa hiyo sickle, tunajua sickle inakaa kama panga, is a curved,
Inakaa kama inatumika katika shambani kukata, Kuvuna.
kuvuna.
Exactly.
Kuvuna. So John alionyeshwa kwamba huu malaika alipoambia Yesu kwamba wakati wa mavuno umewadia.
Wadia.
Na tuambiwa kwamba he had a sickle in his hand. Wakati Yesu alipoenda mbinguni, wanafunzi walistaajabu wakamtazama kwenda juu. Walipokuwa wakiangalia vile alikuwa anakaribishwa the clouds na angels, malaika akuja kuambia, nyinyi wa Galilaya, nini mnatazama mkistaajabu? Yesu huyu jinsi ambavyo mmemwona akipaa juu mbinguni,
Hiyo hiyo atakuja hivyo tu.
atakuja vivyo hivyo. Sasa mwalimu atakapokuja, he will come as a judge. Hiyo miaka ameenda mingi mpaka saa hii tumepewa wakati wa kujirudia, wa kutubu dhambi zetu, so that when he comes as a judge, actually right now we have what we call pre-advent judgment, what happening in heaven, ambayo ilianza 1844, kwamba vitabu zilifunguliwa. Tunaposoma Daniel 7:9, hiyo itatuelezea sana hasa about those pre-advent judgment, kwamba vitabu zinafunguliwa. Wale ambao tumejua ukweli, vitabu zetu zimefunguliwa, zinaangaliwa angaliwa. So mwalimu, hapa Yesu tena hakuji kama mkombozi, anakuja kuhukumu ulimwengu, na hukumu ni aina mbili. It is either you be on the right side or on the left side.
On the left side.
Sasa uchaguzi ni wetu.
Ni kweli.
Asante. Na halafu kitu kingine ya mwisho ndio nikupatie mwalimu, ni kwamba this judgment will not only vindicate us of our sins. Unajua shetani anatustaki kila wakati.
Kabisa.
Wakati Yesu atakapokuja, hiyo lawama yote itaondoka.
Kabisa.
Number two, the judgment will actually confirm the God's character na ionyeshe kwamba shetani ni mdanganyifu na Yesu ni wa ukweli and is God of justice. So those are the things that this judgment will come and show to us, the whole world. Asante mwalimu.
Hakika, hakika. Asante mwalimu. Ni kweli kulingana na hicho kitabu cha Danieli 7 fungu la 9 hadi 10 linaeleza vizuri. Danieli alionyeshwa Yesu vile amekaa katika kikao, vile atakuwa anafanya judgment kuhusu matendo yetu, kwa vile inaonyesha jinsi vitabu zinafunguliwa kuhusu vile tulikuwa tunaishi katika dunia hii. Haya matendo yote Yesu atayafungua, vitabu hizo zote zitafunguliwa, and then judgment inapofanywa haitafanywa kama jinsi dunia hii tunafanya maamuzi kulingana na kimwili, lakini judgment ya Mwenyezi Mungu itakuwa ya hakika na tena ya ukweli. Kwa hivyo Yesu anarudi na anakuja na ujira wake. Mwalimu, tunaona Yesu pia kuna hiyo victory's crown. Tunaona, mnajua wanafunzi wanapokimbia kuna kitu wanapewa, kuna saada wanapewa, anapomaliza vizuri kuna taji anapewa. Na pia Yesu ukikumbuka last week tulikuwa tumesoma vile Yesu ameshinda, na aliposhinda hakika kuna crown anapewa. Na tunaona hapa the Son of Man, John ana describe Jesus as the Son of Man having on his head a golden crown.
and in his hand a sharp sickle. Na unajua kile nilipokuwa nasoma, kuna kitu, unajua hii kitu imeeleza mambo ya ukulima sana. Na sisi tunakaa katika town. Na ukulima tuendi mashamba sana. Lakini hii kitabu kuna nini imeonyeshwa hapa. Kitabu cha Mark chapter 4 verse 26 up to 29 kimeelezea kuhusu Wakristo jinsi tunaendelea kukua, na Mungu ametumia example ya shamba ama ukulima. Hapo mwalimu, sijui vile utanisaidia.
Wacha nisome mwalimu haraka haraka ndio hapa ndi mzuri sana. Hiyo parable is a parable of the growing seed ambayo inasema, and he said, the kingdom of God is as if a man should scatter seed on the ground, and should sleep by night and rise by day, and the seed should sprout and grow. He himself does not know. For the earth yields crops by itself, first the stalk, then the ear, after the full corn in the ear. Alafu ya mwisho inasema, but when the grain ripens, immediately he puts in the sickle because the harvest has come. Unajua wakati wa Yesu watu walikuwa wakulima na wafugaji. So Yesu alikuwa anatumia ile mifano which can relate to their environment and their time. Sasa tumeambiwa kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na huyu mtu ambaye he scattered seeds all over.
Okay.
Unajua wakati unapomwaga mtama, si unaacha tu, hata tunapopanda huko nyumbani, wewe unaenda nyumbani, the process of germination, wewe ufanye nini?
Yeah. Huko wewe umetupa
Unajua, unakuja kuangalia kwamba kumbe they have germinated.
imekuwa.
Alafu kidogo kidogo unapata kwamba they have developed to a certain age. Kidogo stage ya mwisho unapata they have ripened.
Kabisa.
Sasa Ukristo wetu pia unakaa kama hivyo, kwamba mbegu imepandwa, sina germinate. That's the early development of our Christian life.
Yes.
Alafu hapa katikati sasa ndio sasa tuko the development age, the development stage.
Kabisa.
Sasa hapo ndio sasa tunasoma Biblia, tunahimizana. Sasa this is our development. We are now developing.
We are now growing.
We are growing in our Christianity in preparation for harvest.
Yeah. For harvest, sure.
Tunapoendelea, tunakomaa. We are now ripe.
Kabisa.
Sasa tunapofika hapo, we are now ripe. Now golden grain.
Hiyo ndio hiyo tunaita golden grain. Kabisa.
Sasa tumeiva. Tumeiva. Sasa we are ready for the harvest.
Yeah.
Now hapa ndio Yesu anasema, anaambia kwamba akuje with the sickle to harvest, for the grain is what?
It's ripe.
Lakini ukisoma tena Revelation ukwenda huko chini, Revelation 15:16 pia inasema the harvest is in both sides.
Exactly.
The harvest is in two types of harvest.
It's in two types of harvest. Yeah.
Kuna ile mbaya ya shetani ya kupotea na kuna ile Yesu atakujia watoto wake.
Kuna ya kabisa.
Sasa wewe katika hii state tumesema ya development, what kind of development are you undergoing? Ni development ya mambo maovu, mabaya, jealousy, mambo mabaya, wivu, eh?
Wivu, kusengenya, vituko zote.
Yes, exact. Ama niyo development ingine ya Yesu ambayo ni ya kusaidia kufanya mambo mema na kujiandaa kwa kurudi Yesu Kristo. So it now comes to our choices.
Yeah.
What kind of development are you chosen to participate in? So that when you ripe, matunda yako yatakuwa maovu ama mazuri.
Ama mazuri.
Asante mwalimu.
Asante, umeiweka vizuri mwalimu.
Yes.
Asante sana, umeiweka vizuri. Actually hata nilikuwa ninaiangalia nikaona inaweza kuwa into around 4. Ripening harvest, that is growth of the seed of the gospel in our lives, in the lives of his people. Watu wa Mwenyezi Mungu. Na germination of the seed, the beginning of the spiritual growth. Then hiyo ingine umesema development of the plant is the beautiful figure of a Christian growth, vile tumeona.
Na finally tumeona ripening of the golden grain represents all those transformed by grace, motivated by love, and living obedient lives to the glory of Christian name. Christ's name.
That sounded very good.
Kabisa. Ni kumaanisha sasa wewe umekomaa mpaka hata umefanya uamuzi sasa wa kumfuata Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo na maagizo yake. Sasa hiyo ingine mwalimu, tunapoendelea kumalizia malizia, kuna every seed produces a harvest.
Yes.
Ati sasa umeeleza example, ukatupa mtama, mawele kwa shamba. Sasa unapotupa kwa shamba, si mwishowe una anticipate ku harvest.
Yes.
Sasa unajua uta harvest vitu mbili. Utaweza ku harvest ile utapeleka nyumbani kwa ajili ya kukula, na pia uta harvest ile utatupa ama magugu upelekee ng'ombe ama upelekee kuku waende kutumia. Hebu sijui hivyo ndivyo nimeelewa kuhusu hiyo that every seed produces a harvest, which means there is no seed that cannot be harvested. Sasa hapa ni kumaanisha sisi kama Wakristo, sisi tumepewa ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Yesu tunajua alienda mbinguni, tunajua Yesu atarudi, na atakaporudi atakuja kuvuna. Sasa sisi kama Wakristo, kuna wale tutafunwa kwa vile tumefanya mazuri, kuna wengine watafunwa wakipelekwa jehanamu. So sisi tunastahili kuwa tunatenda yale yanastahili. Tunapoangalia mwalimu kitabu cha Ufunuo 14 verse 17 to 20.
Nisome haraka mwalimu, nasema hivi. Sasa hapa tuko na two types of vile umeelezea two types of seeds. Then another angel came out of the temple which is in heaven, he also having a sharp sickle. And another angel came out from the altar, who had power over fire. And he cried with loud cry to him who had a sharp sickle, saying, Thrust in your sharp sickle and gather the clusters of the vine of the earth, for the grapes are fully ripe. 19. So the angel thrust the sickle into the earth and gathered the vine of the earth and threw it into the great winepress of the wrath of God. And the winepress was trampled outside the city, and the blood came out of the winepress up the horses' bridles for 1,600 furlongs. Sasa mwalimu hapa sijui kama ulikuwa unataka kuendelea alafu nikuja. Okay, endelea.
Actually, okay, maybe kuongezea kidogo vile umesoma vizuri hivyo. Hapa ni kumaanisha watu wamefanya maovu sana. Watu Maovu imefanyika mingi, watu wamerebel.
Sasa maovu imefanya mingi sana.
People are sinning, people are going against the ways of God. Watu wameenda kinyume mpaka Mwenyezi Mungu. Ninapoangalia hiyo verse 19, Mungu ameghadhabika na mwanadamu mpaka hasira ya Mungu imekuwa kali kwa ajili ya sisi kuwa wakaidi, kwa vile tumeenda kinyume ya mapenzi yake. Mpaka hata inasemekana sasa Mungu amefanya yote kutukomboa.
Ametuletea Yesu Kristo ili aweze kutukomboa, lakini tumeenda kinyume ya mapenzi yake. Atakuja kutuvuna, afanye nini sasa? Hapa ndio nimeona that the grace of God ni kama inaendelea kutitimia, because Mungu ametupatia neema, lakini sasa sisi tunaenda kinyume kabisa. Sasa atafanya nini? Ndipo nilipoona hapa kitu nilikuwa nasoma mwalimu kuwa the people of God revealed his image of grace, but the children of the devil reveal greed. Now the character of Jesus is revealed in one group, and the character of Satan is also revealed in another group. Meaning now, kuwa it is up to us to make a choice. Do we follow Jesus' character or do we follow the character of Satan? Hiyo mwalimu, hiyo ndio kitu niliangalia.
Mwalimu umeweka vizuri sana, tumemaliza kwa maana we have only two seeds.
Yeah.
Revelation imetuambia hapa those seeds, 14 inatuambia those seeds
Yeah.
kwamba Yesu atavuna wale wake. Pia kuna wale ambao wameamua kwa kukaidi. We understand we are all sinners, but because of God's grace tumepewa hiyo neema tutubu dhambi zetu na tuendelee kumlilia.
Sure.
Lakini utakapokataa hiyo neema, useme sasa wewe utaki, sasa hapo ndio kupotea.
Yeah. Hapo ndio kupotea kabisa.
Sasa hapo ndio sasa utakuwa ile the second sickle ambayo tumeambiwa it will be gathered, hiyo vine iwekwe kwa wine press, ikuwe trampled and there will be blood, what that's the end. And hiyo ni the destruction of sin, sinners and Satan and his angels.
Sure.
Tusikue hapo. Uzuri kwamba kuna neema ya tosha, tuchague Yesu. Hakuna katikati, ni vitu mbili tu, ni hiyo sidingie ya Yesu ya ukombozi ama ya kupotea milele.
Hakuna kitu ingine. Sure.
So we should choose well so that tusije tukapotee. Mungu wetu ni mwema kwa maana the grace is sufficient to us. Asante mwalimu.
Asante. Asante mwalimu. Mi naona kama mwalimu, mi naona ni kama tumemaliza hii somo.
Hii somo ni kama imeisha, tumechambua, na mtazamaji kama wewe pia unasoma na unafuatilia, endelea pia kusoma lesoni yako, uchambue na tuweze kuona pamoja jinsi ambavyo tunaendelea kujifundisha mambo ambayo ni makuu Yesu ambayo ametupangia sisi kama Wakristo.
Asante mtazamaji. Actually tumeona, kumbuka tulikuwa tunasongea kuhusu a moment of destiny, na tumeona Yesu Kristo tangu zamani amekuwa akituonya, kutuelezea jinsi tunastahili kuishi, akituonyesha yale ambayo yanaendelea, na ni sisi tuweze kufanya uamuzi bora kwa kuweza kumfuata Yesu Kristo, tukijua Yesu ako njiani anakuja vile alituahidi alipoenda juu mbinguni. Malaika wa Mungu waliweza kutuambia Yesu huyu mumeona akielekea mbinguni atakuja hivyo hivyo, na tumeona kweli Yesu atakuja na utukufu wake na utukufu mwingi sana, na pia atakuja na ujira ambao atatupokea kwa wale tutakuwa tumeweza kutimiza ahadi zake na kufanya kulingana na mapenzi yake. Na tumeona kuwa kutakuwa na hukumu ambayo itafanyika kulingana vile Nabii Danieli aliweza kuonyeshwa kuwa Yesu atakaa katika court akifanya hukumu kulingana na matendo yetu. Na of course tumeona Yesu tayari aishamaliza kazi yake na alifaulu, na tumeweza kuona kuwa atakuja kuvuna wale wake ambao watakuwa wamemtumaini. Na Mungu aweze kutubariki sisi sote tunapoendelea kushiriki katika Sabato ya Mwenyezi Mungu.
Asante mwalimu.
Mwalimu, utaweza kutuombea tunapomaliza.
Asante mwalimu. Tutamatishe kwa ombi. Baba, tunakushukuru. Asante kwa maana umetubariki na Sabato yako takatifu ili tuweze kuabudu. Kila siku unaendelea kutufafanulia na kutufungulia yaliyo makuu kwa ajili ya ukombozi wetu. Lile ambao Baba naomba ni kwamba uweze kutusaidia tuweze kukuchagua. Neema yako yatosha. Mtu yeyote asije akapotee kwa sababu hajasikia neno lako. Omba kwamba ujumbe huu uenee kote ulimwenguni, na Baba uweze kurejea mara ya pili ili tuende nyumbani kupumzika, kwa maana dunia hii ni ya dhambi, tumechoka. Baba, kuwa pamoja nasi kila wakati. Andaa watoto wako kwa ajili ya marejeo yako. Jina lako litukuzwe Baba sasa na hata milele, kwa maana hilo ndio ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Asante mwalimu.